Kwa namna ya kipekee sana kwa halmashauri hii ya Mlele, toka tumeingia na toka tumekagua miradi yenu, dhamira yenu na commitment yenu kwenye kusimamia miradi hii, miradi ya wananchi, miradi ya Watanzania inaonekana bayana. Jipigieni makofi. Kwa namna ya kipekee sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze sana wewe pamoja na kamati yetu ambayo wewe uko nayo, kamati yetu ya usalama. Lakini nikupongeze sana mkurugenzi, wewe pamoja na wataalamu wetu wote. Wataalamu mko hapa? Jipigieni makofi. Mwakilishi wa mkuu wa mkoa kwa maana ya mwakilishi wa RAS, ninawapongezeni sana RS kwa usimamizi wa kazi hizi. Hivi ndivyo ambavyo kazi zinatakiwa kufanyika. Mahala hapa ambapo tupo, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta hapa bilioni 1.6. Huu ni mradi mkubwa sana. Shule kama hii zamani kwenye nchi yetu, shule kama hii, a technical school, shule kama hii zilikuwa ni chache sana. Ilikuwa mtoto wa Katavi akitaka kusoma shule kama hii lazima aende Mbeya akasome Mbeya Technical School, aende Tanga akasome Tanga Technical School, aende Ifunda akasome Ifunda Technical School na maeneo mengine ya mikoa ya mbali. Leo technical school kama hii tena ya masomo ya kihandisi iko hapa Mlele, katikati ya mbuga iliyozungukwa misitu mingi hapa. Jipigieni sana makofi. Haya ni mapinduzi makubwa sana. Mahala hapa vijana wetu wa Katavi na vijana wa mikoa jirani na Watanzania wote ambao watapenda watoto wao wasome masomo ya kihandisi kwenye umeme, kwenye useremala, kwenye maji, kwenye carpentry, hapa watakuja kupata ujuzi vizazi na vizazi. Shule ile Mheshimiwa Rais ametuletea fedha pale, na mimi nimeridhika namna ambavyo fedha zile mmezisimamia kwenye mradi ule. Jipigieni makofi. Kwa kweli maeneo yote ya nchi yetu viongozi wangeweza kusimamia miradi kwa namna hii ambayo Mlele mmefanya, tungepiga hatua kubwa sana. Ndio maana mimi kote ninakopita ninachukia, sipendi watu wenye mzaha kwenye mambo ya nchi. Mambo ya nchi hayataki mzaha, hataki mzaha. Jambo hili ambalo mmelifanya hapa, kusimamia shule ile ya pale Maendeleo pamoja na shule hii ya Amali, shule ya Mgombe, haya mambo yataishi miaka na miaka, hata baada ya makaburi yetu sisi kuonekana. These schools will live beyond our graves. Sasa umepewa jukumu hilo la kutengeneza kitu kitakachoishi hata baada ya wewe kufa, halafu unafanya mzaha mzaha, ili vizazi vingine vinavyokuja vije vifanye nini? Vitabike kwa sababu yako wewe mtu mmoja. Tumesema na tumeshapokea maelekezo kwa Mheshimiwa Rais. Tumepewa maelekezo kwa Mheshimiwa Rais. Ametupa maelekezo Mheshimiwa Rais. Ametupa maelekezo Makamu wa Rais. Ametupa maelekezo Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ametupa maelekezo Waziri wa TAMISEMI. Popote tutakapokutana na shida ya mambo ya uzembe, ni lazima tunachukua hatua papo kwa papo.
Kila siku Fort Johanna Daycare and Nursery School inaanza na tabasamu, furaha na ujifunzaji unaohisi kama nyumbani. Tunafuata mfumo wa Montessori. Watoto hujifunza kwa kuchunguza, kugundua na kufanya mambo kwa vitendo, huku wakikua kwa uhuru. Walimu na walezi wetu wamefunzwa vizuri, wana uzoefu na upendo mkubwa kwa watoto, kuhakikisha kila mtoto anahisi kuthaminiwa na kujali. Fort Johanna Daycare and Nursery School ni mahali salama na penye ubunifu, ambapo watoto wanajifunza, wanacheza na kujijenga kwa kujiamini. Kwa wazazi wa Kigamboni na maeneo karibu ya Dar es Salaam, usikose Nafasi. Usajili kwa mwaka wa masomo 2026 umefunguliwa sasa. Tunapokea watoto kuanzia umri wa mwaka mmoja hadi miaka 5. Fort Johanna Daycare and Nursery School, mahali ambapo kujifunza ni upendo. Tembelea au tupigie simu leo kwa namba za simu 0746369615.